Mheshimiwa mgeni rasmi, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Maendeleo ya Vijana, na meza kuu itifaki imezingatiwa. Ninashukuru kwa nafasi hii ambayo tumepewa kwa ajili ya kuongea na vijana juu ya fursa ya mikopo ambayo inapatikana katika mkoa wa Shinyanga. Mkopo huu ni mkopo ambao unaweza ukawafanya vijana wakawa matajiri. Vijana oye! Vijana oye! Matajiri wa baadaye oye! Matajiri mpo? Matajiri mpo? Wale ambao huwa tunakutana kule site tunaambiana na watafuta matajiri. Hatuwatafuti wale wanaotia huruma, amesema hapa Mheshimiwa Waziri. Na mimi huwa nasisitiza hilo, hatuwatafuti wanaotia nini? Kamata fursa, kwa sababu hii nchi ya Tanzania inakuhitaji wewe uliye tajiri. Sawa? Asante. Kwa kifupi niseme kundi la vijana limepata upendeleo maalum katika mikopo ya 10% inayotolewa kwenye halmashauri zetu zote 6. Na upendeleo huu upo kama ifuatavyo. Kwanza, sifa ya kijana. Kwa mujibu wa sera ya kijana ya Tanzania, kijana umri wake mwisho ni miaka mingapi jamani? Miaka mingapi? Lakini kwenye mikopo ya 10% kijana mwisho wake ni miaka 45. Hiyo ni fursa ya kwanza. Vijana mpo? Vijana mpo? Tunaamini kwamba kuanzia miaka 38 hapo 9 40, kijana umetulia akili, kijana una focus, kijana una familia, kijana una watoto, kijana una mambo unataka ufanye makubwa, kijana unataka kuonekana, kupata hadhi. Sasa tunaamini kwamba mikopo hii mkiitumia vizuri ni moja ya fursa itakayokusaidia kuwa tajiri wa baadaye. Kwa hiyo ninawahamasisha vijana. Kwa hiyo pamoja na kwamba unatakiwa una miaka kuanzia miaka 18 mpaka 45, lakini pia tunahitaji vijana muwe katika vikundi. Vijana muwe kwenye nini? Kwenye vikundi. Lakini kwenye vikundi hivi sasa fursa iliyopo katika mwongozo huu mpya wa mwaka 2024, mnaweza mkawa vijana watano, lakini kila kijana akawa na andiko lake la mradi. Piga makofi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Haya ni mabadiliko makubwa na ni maboresho ambayo awali vijana walikuwa wanalalamika, hatuwezi tukaanza wote, sisi wote tuanze tu kufyatua matofali. Sawa. Wewe fyatua tofali, mwenzio awe na duka, mwingine awe na hardware, mwingine atengeneze kiwanda cha kukamua mafuta. Wote mnapata. Sawa jamani? Kwa hiyo tafadhali sogea katika ofisi za maafisa maendeleo ya jamii ili uingie katika huu mchakato na upate hii fedha na uwe mwajiri, uajiri wenzio. Sawa? Sawa. Pamoja na kwamba uwe mmoja mmoja, lakini mkopo huu unaweza kutolewa kwa viwango vifuatavyo. Mkopo wa chini ni kuanzia 500,000 mpaka milioni 9. Sema 500,000 mpaka milioni 9.
500,000 mpaka milioni 9.
Haujapata tu hapo mtaji jamani. Wewe peke yako haujawa na duka tu. Sawa. Lakini mkopo wa pili, daraja la pili ni kuanzia milioni 10 mpaka milioni 49. Sema milioni 49.
Milioni 49.
Hii inawezekana na unaweza ukapata, na wapo vijana wenzenu tunawapa jamani. Sawa? Tunahitaji uwe na sifa tu. Jitokeze, jiamini, unaweza. Kwa hiyo huu mkopo ni ule mkopo ambao utaonesha kwa kiasi gani unaweza ukawaajiri wenzio. Ukionesha namna hiyo, kwa nini unyimwe huo mkopo? Kwa hiyo daraja la tatu ni mikopo kuanzia milioni 50 hadi milioni 150. Sema milioni 100.
Milioni 100.
Milioni ngapi jamani?
100.
Yaani unazipata na unafungua kiwanda na unaajiri watu, unakuwa tajiri. Vijana mpo mmetulia, hamjajua, aidha mnajua lakini kuna namna mmedanganyana, kuna habari hamjapeana vizuri. Leo hii nipo hapa mbele yenu kuambia kwamba hii ni mikopo ambayo inaweza ikawasaidia. Tokezeni, andikeni maandiko ya biashara, lakini wale wenye biashara hata kama ni ndogo, hiyo hiyo Ndio ambayo itapata kiasi, utaanza na kidogo, mwisho utapewa mkopo wa milioni 50 na utakuwa tajiri wa baadaye. Tuko pamoja vijana? Lakini pia katika kitu ambacho vijana labda wana hofu ni kwamba inawezekana mchakato ni mzito sana, ni mgumu sana. Humu katikati yenu kuna vijana ambao waliomba mkopo mwezi wa 9 au wa 10 na mwezi wa kwanza wamepewa mikopo. Mkopo huu ndani ya siku 90 huyu mkopaji lazima awe ameshapokea hela. Ndani ya siku ngapi jamani? 90. Kuanzia unapoona tangazo mpaka hela inapokufikia ni siku 90. Kwa hiyo jamani, ninawaomba vijana, alimradi sasa uwe na kikundi, alimradi uwe umeandika andiko la biashara, alimradi uwe umejisajili sasa kwenye mfumo wa Wezesha. Ukijisajili mule ndipo ambapo utaweza kuomba mkopo, na namna ya kujisajili, maafisa maendeleo ya jamii wapo katika kata zetu. Watumie hao maafisa maendeleo ya jamii ili kupata huu mkopo, kupata namna ambavyo ya kuingia kwenye kuomba. Lakini ukishaomba, mchakato ukianza, uwe na uhakika, uwe una uhakika kwamba utazipokea hizo hela. Na alimradi kile unachokiomba kifanane na kile unachokifanya. Sawa jamani? Unachokiomba kifanane. Ukija ukiwa unajieleza, jieleze kwa kujiamini, usitie huruma. Ukitia huruma tunaogopa, tunaona milioni 10 itaenda kukutesa. Usitie nini? Usitie huruma, jiamini na unaweza. Na muda wa marejesho ni kuanzia mwaka mmoja. Na mwaka mmoja huo miezi mitatu ni miezi ambayo kwanza utengeneze faida, uanze kuona rejesho, ili uanze kurejesha baada ya miezi 4. Kwa hiyo huu ni mkopo nafuu, lakini unapopewa milioni 50 unarejesha shilingi ngapi? Milioni 50 hiyo hiyo. Piga makofi kwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Amefanya kazi kubwa sana kuhakikisha kwamba hakuna riba. Si huwa tunahangaika kwamba oh, kuna riba ya 7%, 10%, 16%. Lakini huu mkopo unaotolewa na serikali hauna riba hata senti 5. Ukikopa milioni 40 unapata milioni, unalipa milioni 40. Tuko pamoja vijana? Asante sana, ninaamini kabisa kwamba mtaikimbilia fursa hii. Lakini pia jambo la mwisho kabla sijashuka hapa, naona MC ananiangalia, moderator ananiangalia vizuri, na nikipewa mic naweza nikaanza kuongea sana. Lakini kitu kingine cha muhimu sana ni kwamba mkopo huu unavouomba, hatuhitaji dhamana, hatuhitaji kuja kuangalia kiwanja, hatuhitaji kuja kuangalia nyumba. Dhamana iliyopo kwenye huu mkopo ni hicho kikundi. Kwa hiyo msikimbie kujiunga kwenye vikundi. Yaani kikundi ndiyo nini? Ndiyo dhamana yako. Yaani kikundi ndiyo dhamana yako. Wale watu watano ndiyo dhamana ya mkopo. Lakini milioni 20 utakabidhiwa. Tuko pamoja jamani? Asante sana. Kwa hiyo kwa wale wa vijana ambao ni wa kike, ninyi mna fursa zaidi. Ninyi mnaingia kwa wanawake mnakopa, kwa vijana mnakopa. Tuko pamoja jamani? Lakini kwa watu wenye ulemavu huu mkopo hata wewe mwenyewe ni kundi. Kwa hiyo watu wenye ulemavu hata wewe peke yako unaweza ukakopa. Kwa hiyo changamkieni fursa. Fursa ipo kwa ajili ya kuwafanya matajiri vijana. Ninawakaribisha sana kwenye ofisi zetu zote la halmashauri ili muweze kunufaika. Asante sana Mheshimiwa mgeni rasmi.